Tegemea kucheza na timu ya Gor Mahia kutoka Kenya. Kumekuwa na changamoto ya kupata timu kwa sababu ya ratiba ilivyokaa, ligi nyingine tayari zimeshaanza, timu zipo kwenye mashindano. Kwa hiyo purukushani zimekuwa nyingi kumtafuta nane atakaye kupatikana, lakini hatimaye tumepata timu ya Gor Mahia ambayo ni timu kongwe kwa pale Kenya ama Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Lakini kama haitoshi ni timu ambayo ina fan base kubwa. Kwa hiyo kwa kucheza nao ama kuwaalika kwenye tamasha hili kubwa, maana yake ni kwamba linatanua vile vile wigo wa tamasha letu la Simba. Kwa hiyo niko hapa kuthibitisha kwamba tutacheza na timu ya Gor Mahia kutoka Kenya, na nichukue nafasi hii kuwaalika Wakenya, kuwaalika mashabiki wa Gor kuja kwa wingi kwenye tamasha letu hili la wiki ya Simba, waje waione Simba Day, waje wafurahie, waje waone tofauti, waje waone dunia ya kipekee kabisa ambayo Simba tunaipresenti siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 9.
Tukisalia hapo, uzinduzi wa wiki ya Simba unatarajiwa kufanyika kesho Ijumaa mkoani Iringa. Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo kwa mara nyingine anaelezea ratiba kamili ya tukio hilo la uzinduzi wa wiki ya Simba.
Tumechagua Iringa kutokana na kuwa ngome imara ya Simba Sports Club katika mikoa ambayo hatuna mashaka ya kwamba tuna wanasimba wengi, basi ni mkoa wa Iringa. Kwa hiyo tumeuchagua mkoa wa Iringa katika mji wa Mafinga ambao tutakwenda kufanya uzinduzi wetu hapo, na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kwa watu wa Iringa pamoja na maeneo jirani. Hapa nazungumzia watu wa Morogoro, watu wa Ruaha Mbuyuni, watu wa Iringa wenyewe, watu wa Makambako, Mufindi, Mafinga yote ile kwenda mpaka Mbeya, wote wamekuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kushuhudia tukio hili la kihistoria. Kwa hiyo tutaondoka kesho Dar es Salaam majira ya asubuhi, msafara wa watu usiopungua 300 kuelekea Mafinga, na tutakuwa na mkesha wa wiki ya Simba ambapo utafanyika pale pale Mafinga, na asubuhi yake itakuwa ndio shughuli yenyewe ya tutaanza na maandamano, tutakwenda kufanya usafi katika hospitali ya pale Mafinga sanjari na kuanzisha ujenzi wa sehemu ya ndugu kupumzika wakati wanasubiri kuchukua miili ya ndugu zao ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo yote hayo tutakwenda kuyafanya pale Mafinga. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wanasimba wengi kweli kweli. Tukimaliza shughuli yetu ya uzinduzi wa wiki ya Simba na hapo hapo kwenye wiki ya Simba ndiyo tunategemea kumtangaza msanii mkuu atakaye perform katika tamasha letu la wiki la Simba Day. Kwa hiyo watu wa very standby wafuatilie matangazo ya moja kwa moja kutoka Mafinga ambayo watamfahamu ni nani ambaye atakwenda kututumbuiza.
Tukisalia hapo, wekundu wa Msimbazi Simba wametamba mara baada ya kumtangaza kumsajili mchezaji Selemani Mwalimu kutoka Wydad Athletic Club, wakisema kuwa wamelamba dume.
Ana uzoefu wa kutosha na ligi ya Tanzania. Tunamkumbuka kazi kubwa aliyoifanya akiwa na Fountain Gate, akifunga magoli mazuri, akifunga magoli magumu, akifunga magoli binafsi, akifunga kwa uwezo wa hali ya juu, akifunga kutokana na timu, akifunga kutokana na uwezo wake binafsi, akifunga kutokana na makosa ya wapinzani. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia nafasi kuweza kuandika bao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ama mshambuliaji ambaye anakuja kuongeza thamani kubwa sana pale mbele. Tuna Jonathan Sowah hivi sasa, tuna yeye Mfalme Seleman, lakini vile vile tuko na striker refu kuliko goli. Maana yake ni kwamba tuna magoli mengi tumeyasajili pale mbele. Kwa hiyo wanasimba tumpokee Selemani Mwalimu, anakuja kutufanyia kazi, lakini tayari ana hiyo exposure. Kukaa Wydad nusu msimu si jambo jepesi hata kidogo. Tunaifahamu ni timu kubwa, ni timu yenye malengo makubwa Afrika, ni timu ambayo ukipata nafasi ya kukaa nayo siku mbili tu Wewe maisha yako yanabadilika sana in terms of thinking capacity. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la juu sana ambaye anakuja kuongeza mambo makubwa na mazuri ndani ya klabu yetu. Kuongezwa bado watu wanaongezeka, anayetoka mpaka sasa hakuna taarifa ya anayetoka.